7 kuanzia mstari wa Hosea 7 kuanzia mstari wa 5. Hosea 7 mstari wa 5. Biblia inasema, "On the day of our king, the prince became sick with the heat of wine. He stretched his hand with mockers. For like an oven, their heart burns with iniquity. All night the anger smolders. In the morning it blazes like a flaming fire. All of them are hot as oven, and they devour their rulers. All their kings are fallen, and none of them calls upon me." Hiyo Biblia yako ni ya Kiswahili?
Mm.
Nasoma ama ni Kiswahili? Inasema hivi: siku ya mfalme wetu wakuu alijitapisha kwa ukali wa divai, alinywesha mkono wake pamoja na wenye mzaha, maana wamefanya moyo wao kuwa tayari kama tanuru. Wakati waoteapo hasira yao hulala usiku kucha, asubuhi akawa moto moto kutoa miale. Wote wamepata moto wa tanuru, nao hula makadhi wao. Wafalme wao wote wameanguka, hakuna hata mmoja anijiaye. Hilo ndio neno la Mungu la siku ya leo. Na ni ujumbe wa kichwa changu ni "They are after the king." They are after the life of the king. Mfalme ni mtu wa maana, mtu ambaye anatawala maeneo fulani, ni mtu wa kutumainiwa, ni mtu ambaye kila mtu huwa anatoa uamuzi ambao unahusu kila watu kwa hiyo eneo ameshikilia. Kwa mfano, mfalme anaweza kuwa tu mzee wa jamii, huyo ndio mfalme. Mfalme anaweza kuwa mchungaji, mfalme anaweza kuwa mtoto mmoja katika jamii, mfalme anaweza kuwa kiongozi wa nchi. Mfalme ni mtu ambaye kuna kitu ameshikilia. Huyo mtoto anaweza kuwa last born, but ndiye mfalme, ndiye mfalme. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba siku ya mfalme, the prince ama wale wana wa mfalme wakajawa na, yani wakalewa. Ile version ya King James nasema siku ya mfalme, wana wa mfalme walimpa mfalme divai, wakamfanya mlevi na akawa amezungukwa na scoffers, scorners. Scoffers ni wale watu wenye wanaleta kutoelewana katika mahali.
Dolphin.
Huyo mtu mwenye anachochea, mtu mwenye anafanya mambo ya kukosanisha watu. So Biblia inaelezea kwamba siku ya mfalme walimnywesha, ama wao walikunywa vileo na wakawa ni kama mockers, watu wa kudharau. Sababu ya wana wa mfalme kulewa, unajua mtu akilewa hakui yeye mwenyewe. Mtu ulewa ndio afanye yale mambo hataki kufanya akiwa akili timamu. For example, mtu akiamua kuja kunitusi hapa na tumekuwa naye hapa, ataenda aonje kidogo, ndo akuja anitusi, anitusi, ndo kesho tukikutana anaambia, unajua nilikuwa mlevi. Lakini kusudi lake kuna kitu alikuwa anataka kuachieve, kuna aibu alikuwa anataka kuletea. Kwa Hivyo unaona, nimewambia mtoto anaweza kuwa mfalme. Ukiangalia hadithi ya Yusufu, Yusufu ndiye aliyekuwa mfalme, na Yusufu alikuwa na nduguze ambao ndo the sons of wana wa mfalme, ambao kulewa, yani kulewa ni ile kujifanya kuna kitu inakuingia unakuwa si wewe, ndio uweze kwa kufikia lengo fulani ambayo si njema. Na sasa Biblia inasema huwa wanawaka moto, ni kama yani ile zile vitu ile mpango wao wameweka, they cook, wanaipika overnight, all the night the anger smolders, yani huo uchungu wao, hiyo ila yao usiku kucha ni kitu wanafikiria, wanaendelea kutengeneza njia ni jinsi gani hii kitu tutaweza kuifikia. Kusudi lao ni kufikia mfalme. Na sasa Biblia imesema ya kwamba mfalme akawa amezungukwa na scoffers. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndio ndo wafikie mfalme. Unajua mfalme hata tuache mambo mingi. Wewe kama mzee wako, wale watu wanakuzunguka kwa karibu, si ni watoto wako, ndo watu wenye uko na ile unasikia ukiwa huru, ukiwa umehifadhika, you feel that you are secure in the hand. Ni kama tu mfalme amezungukwa na the prince, wana wa kiufalme, wale watu wanaamini, lakini hao watu ndio wanampa divai, ndio wakipata nafasi kuna kitu wanampanga, ndio wakuje kwa kutoa uamuzi ambao hufai, ndio wakuje. Unajua akitoa uamuzi haufai watafikia kumwangusha, kwa sababu njama yao wanatafuta ule mfalme. Na sasa Biblia inasema ya kwamba they are like their hearts are like oven which burns, ni kama tanuri ama tanuru ambayo inachoma mpaka asubuhi inakuwa flames. Hiyo sasa uchungu wao ama mpango wao unafikia kiwango kilicho juu ambacho kiwezi zuilika. Na mstari wa 7 umesema hivi. Kwa mstari ndio nilikuwa nasoma ukanishangaa. Inasema all of them are as hot as oven and they devour their rulers. Nimekuambia wanatafuta mfalme, lakini ndio wafikie mfalme wataanza na hutu kidogo. Unajua nini? Mfalme anakuwa huwa ako na watu wanamsaidia kazi yake apart from watoto wake. Watoto wake ni wake. Tuchukue kwa mfano kwa kanisa, kuna watu wa viongozi eneo fulani, viongozi maeneo fulani, au ndo rulers. Lakini kwa sababu wana wa mfalme wanatafuta mfalme, lazima wapitie kwanza waharibu hao rulers, ndio mfalme akuja kufanya uamuzi wa kuwa hakuna mtu anaweza geukia. Biblia imesema ya kwamba mfalme huwa amezungukwa na mockers. Wao sasa wanazunguka mfalme, wanampa mawaidha yasiyofaa, wanahakikisha hao ndo wako karibu na huyo mfalme. Hawataki mtu mwingine akaribie mfalme, mtu mwingine ambaye anaweza ambia mfalme kitu ambacho kinamsaidia. Akiona mtu ni kama anakaribia mfalme, huyu anaweza kuwa wa msaada. Biblia imesema ya kwamba all the night, all the night, all the night their anger smolders. Usiku kucha wanaanza kupika kitu, wanaanza kutafuta kisingizio, ndio waseme ule jamaa fulani alifanya hivi, nao ndio mfalme asikie, atoe uamuzi ambao ufai. Akishafanya hivyo, ule ruler ameondolewa, na sasa mfalme wanaweza mfikia vizuri, wanaweza mtandika vizuri venye wanataka. Biblia imesema ya kwamba all of them are hot as oven and they devour their rulers. Wanameza, wanameza, wanameza viongozi wao, wanameza viongozi wao. Sijui, sitaki ufikirie mambo yako kwa nchi fulani Kongo, kwa sababu nilipo Haya maandiko nilianza kufikiria kuhusu Kongo, kwa nini wanashinda kupigana kwa, but lakini unaweza chukua tu kwa you come near in area of a leadership where you can watch things, mahali unaweza tazama uangalie, mbona so and so alikuwa mtu mzuri na akaenda, mbona fulani alikuwa mtu mzuri, ni nini ilitokea? Kwa sababu ukifuata utapata ya kwamba kuna kitu huyo mtu alifanya, lakini hiyo kitu ilitokana na nini? Ilitokana na wale prince ambao they cook the day. Sahi Duncan kutafutia makosa, hatutakosa makosa because you are not God. Then alafu hiyo makosa ina it is magnified, it is magnified. Then unaona hii ni kweli. Kwanza hawa wanasema kama ni Brian ananiambia Ken ni mbaya, hiyo ni kweli. Unawaambia Ken kaa kando, lakini kusudi nitufikie Duncan ndo tumtandike vizuri. So Biblia inasema all they devour their king, they will devour their rulers. So fikiria mahali umetoka, mahali umetoka. Duncan akihubiri hapo huwa anatupatia hadithi za watu walifanya mambo tofauti. Kuna story moja alitupatia ya mwanamke ambaye walikuwa wanamtazama wanaona moto, sijui kama unakumbuka. That was a king ambaye kuna watu mahali walianza kumtafuta vile watamwangusha. Unajua Biblia inasema adui za watu, adui ya mtu ni wale wa nyumba yake, yaani wale walio karibu naye. Vile Biblia inaongelea kuhusu prince, yaani inaonyesha wale watu wako karibu na wewe, au ndo wataanza kufanya mambo, mipango ya kukuzusha, ndo wataanza kukupa ideas za wale watu unaona wanaweza kuwa wa msaada, wanakuambia chana na huyo mtu si mzuri, na kwa sababu unaona huyu mtu ni wa kweli, huyo mtu ni karibu na ako karibu nao, unamfuata. Na sasa at the end unakuja kuanguka, ama huyo mtu ulitenganishwa naye, labda ulitenganishwa naye usimsaidie, anakuja kuanguka. Unaambiwa huyo mtu anawekelewa mambo, anakuja kuanguka. Usiseme ni kweli alifanya, ni kweli alifanya, but unajua ya kwamba kila mtu ambaye ako na akili timamu anataka kutembea na zile njia sawa, anataka kufanya kilicho sawa, lakini kuna watu utafuta watu washuke chini, hata kama unaendelea vizuri, hata kama unaendelea vizuri, watakutafutia makosa na they will not lack those mistakes, then they magnify them, then that ruler will be fallen. Ni kama saa hii tuchukue tuseme tu kuna minister anafanya kazi vizuri. Unajua, by the way, si watu wote wako kwa serikali wanakuanga wabaya. Kuna watu wa Mungu huko, na ni vile watu wa Mungu wakati mwingine they tend to take a back seat, lakini kwa hao watu sasa, kuna wale watu wanakuanga karibu na rais, ndo wataanza kucook deal sasa ya kuangusha huyu mtu, wa kuangusha huyu mtu, wanatafuta njia, ndo wanakuja wanamuingiza kwa scandal, anakubali na inaonekana ni kweli huyu jamaa ni mwizi, tumtoe. Lakini shida ni nini? Shida ni wale maprince ambao wanatafuta kuangusha mfalme, wanatafuta kuangusha utawala wa huyu mfalme, hawataki aonekane kama kuna kitu amefanya, so wanamtafutia mambo, wanamwekelea. Na Biblia inasema ya kwamba their kings are fallen, wafalme wao wanaanguka. Ama kama ni baba anakosa kufikia malengo fulani, kama ni kanisa inakosa kufikia malengo fulani, kama ni nchi inakosa kufikia malengo fulani, kama ni mtu aliyekuwa na upako wa kufanya kitu fulani anakosa kufikia hayo malengo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walimzusha, watu waliokuwa karibu naye walianza kufanya mikakati, wakaanza kupiga wale watu walikuwa kwa msaada, wakamweka mbali, wakamtenganisha na watu.
Na mimi ombi langu ni hili, naamini kila mmoja wetu ni mfalme. Wewe ni mfalme kwako, kwa sababu kuna watu wengi wanakutegemea kuliko wale unaofikiria, na Mungu akutenganishe na wale watu unaona ni kama wakaribu nawe ambao wanakuja ili kuharibu kile Mungu ameweka ndani yako. Wale watu ambao wanakuja ili kuchochea ufukuze ule angekuwa wa msaada, Mungu akutenganishe na hao watu. Na wacha nikusomea mstari mwingine hapa uko Hosea 9:14. Mungu anasema hivi, give them, O Lord, what will thou give? Give them a miscarriage womb and dry breast. Au huyo mtu anaongelea sasa hao, kwa sababu this wale walikuwa wanafanya hivyo walikuwa wana wa Ephraim, ndo walikuwa wanapatia mfalme vileo, ndo walikuwa wanapatia mfalme vileo ndio wamuharibu, ndio wamuharibu. Na sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu wape nini, wape kuafya na matiti yasiyokuwa na maziwa. Wakiafya inamaanisha hao sasa, hao ambao throughout the night they are cooking mischief against the people of God. Hiyo mipango yao wanaenda kuiafya, haitasimama. It will not stand. It will be aborted. Hiyo njama yao ya kuzusha mfalme, hiyo njama yao ya kukuzusha wewe, it will be aborted. Wanaenda kuafya na matiti yao yatakosa maziwa. Yaani ile njia walikuwa kama kuna deal walikuwa washapanga, wanasema imeivana, imezaliwa, tumeanza kuona progress. Tunatangaza ya kwamba it will not progress. Unajua mtoto mdogo akikosa maziwa anakufa. Kwa hivyo hicho kitu ambao walikuwa wameunda, wakaona hii kweli itamshika mfalme vizuri, nayo hiyo inaenda kukufa kwa sababu there will not be sustenance in the name of Jesus. So I now declare and decree in the name above all other name, any man or woman planning mischief against the king, against the people God has raised to be of help to your life, I declare in the name of Jesus, they will perish in their own scheme. And I declare whatever they had planned, it shall be aborted. Their scheme shall be aborted. I scatter their schemes in the name of Jesus Christ. And every deal that they had already made, which seemed to have succeeded, we command it to die right now in the mighty name of Jesus Christ. And I pray for the fire of the living God to expose them, to expose them in the daylight, in their mischief, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you and worship you. Thank you for every life which is here, the families represented here. Help us, each one of us, King of Glory. But Lord, we may not be the prey to the enemy. We shall not be a prey to the enemy, but them that seek our destruction shall be destroyed in the mighty name of Jesus. They shall be destroyed without delay. They shall be destroyed without delay in the name of Jesus Christ. We thwart and overthrow their evil plan. We thwart and overthrow their evil agenda in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and worship you. We cover our life with the blood of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. As I finish, mahali popote utaikuwa dunia, I know nyinyi nyote you are my elder, but wacha niwaambie, ukiona mtu alikuwa anaendelea vizuri na anaanguka kama kunaenda kwingine, do not comment, do not comment, do not comment. For example, Tuseme Matiang'i, no, let me not use Matiang'i, which means I fired. Yeah, let's say tuseme Matiang'i ni straightforward. Sawa sawa, kuassume. Na inaendelea hivi, anakuwa mtu corrupt. Anaendelea kuwa mtu mbaya. Ukiangalia unaona kweli this guy is doing wrong. It's not your duty to go and publish him saying, "Najua Matiang'i alifanya nini? Venye anaringa alifanya hivi na hivi." Kama utaambia mtu mtafute suluhu. Mstari mwenye nimesoma, kuna kitu nimesahau kuambia. Biblia inauliza kwa sababu ameangusha wafalme wao mmoja kwenda mwingine. Mungu anauliza, mstari wa 7 umemaliza kuuliza, kumaliza na kusema, "And none of them calleth upon me." Hakuna mmoja ambaye niita. Wewe umeona, umekuwa ukiona tu wafalme, watu waliokuwa in position wanaanguka, wanaanguka, unaona tu wanaanguka. Umeenda mbele za Mungu umuulize, kwa sababu hilo ndio swali la Mungu. Vile tunaona Somali wanapigana, sisi kazi yetu ni kusema Wasomali wanaenda wanapenda vita sana. Have you ever gone to God and asked him, why is that? And Jesus was the Prince of Peace. Why is there no peace in Somalia? Have you ever gone? Umesikia mtu alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa mhubiri mzuri, alianza vizuri, alikuwa na neno. Unaanza kucomment. I had PS Mwaire was very powerful. I could see my mother na anakaribia redio ndio waombee wapone. Wewe ukisikia ameshuka, unasema tu hawa wahubiri wanakuanga wa fake. Hujui there was a conspiracy from his house, from the people he trusted to bring him down. So unajua when you comment, you promote that. You promote the people who contributed to bringing that person down. So I charge you by the mercies of God to shut up, to shut up, to pray. Na Mungu awe nawe. Asante.